Wow. Mambo vipi msikilizaji na mtazamaji wa Mbembela TV? Ninayekualika na kukaribisha tena ni mimi Pokea Eliud Mbembela wa Mbembela TV. Kabla hujaendelea, basi ningekukaribisha nikukumbushe kusubscribe katika akaunti yangu ya Mbembela TV. Gusa red button hapo chini iliyoandikwa subscribe, then uta turn on notification kwa kugusa kengele itakayotokeza mbele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya kitu cha maana na umeniunga mkono na umenisupport kwa namna ile ambayo ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi. Fanya hivyo, twende pamoja. Sasa leo katika Mbembela TV nimekuletea zana ya ubunifu niliyoibuni mwaka 2018. Hii ni zana ya kufundishia na kujifunzia, kwa maana ya kwamba kama mnafahamu mimi ni mwalimu kitaaluma. Kwa hiyo profession yangu ya ualimu inanifanya niwe rafiki wa mwanafunzi na nimfanye mwanafunzi aelewe kitu ambacho ilikuwa ni ngumu ngumu kuelewa. Kwa hiyo zana za kujifunzia na ufundishaji zinarahisisha au zinaleta transformation, zinahamisha nadharia kwenda vitendo, na hiyo mechanism inamsaidia mwanafunzi kuelewa jambo gumu, lakini sio kuelewa tu, kutumia muda mfupi kulielewa jambo ambalo lilionekana ni gumu. Hasa hii zana ni maalum kabisa kwa ajili ya kufundishia na kujifunzia somo la jiografia. Nimeita hii zana nimeita Mbembela 1 kwa sababu mimi ndo niliyeibuni na kuitengeneza. Nimetumia malighafi chakavu nyingi sana ambazo zilikuwa zimetupika tu, zimetupwa tupwa, zimetupika huko, watu hawana kazi nazo, vingine vimeharibika, nikaviungaunga. Baadhi zaidi ya asilimia 75 ni vitu chakavu, lakini asilimia 25 tu ni vitu nilivyovinunua kutoka dukani kawaida tu. Sasa hii zana kwanza, sifa yake kubwa ni inatumia umeme, lakini sio umeme tu wa kawaida, lakini pia unatumia umeme wa sola. Kwa hiyo ni rahisi kwa wanafunzi, kwa mwalimu yoyote aliyepo kijijini na mjini, kwa sababu unapokuwa darasani unahitaji kutumia zana, alafu kama zana inatumia betri kama hii, betri yake ina volti 6, lakini paneli yake ndo kama hii unayoiona hapo, ni kiasi cha kutegesha ambako kuna chanzo cha jua ili kuweza kupata energy ya kuweza kuchaji hii betri unayoiona. Na hapo hii sehemu ninayozungushia hapa ni ile LED ya kuonesha kama moto kutoka kwenye panel yako unafika kwenye betri kwa ajili ya kuichaji. Lakini hii ni zana ambayo utaitumia kufundishia au unaitumia kufundishia mada nilizo zilebo hapo mbele. Ya kwanza ni effect of earth rotation, solar and moon eclipse, uses of solar, lakini pia na matumizi ya compass. Kwa wanafunzi waliosoma geography na walimu wa geography, I think hapa ni rahisi tu wanaelewa ninachokizungumzia. Lakini pia kama unavyoona hapa mbele pana kitu kimekaa kama dunia, lakini chini ama tuseme kwenye basement ya hii ni mbao fulani ambayo nimewekea miguu yake kama minne ya raba. Lengo ni ukiweka kwenye meza au popote iweze kustick isichezecheze, ili uweze ku accomplish mada yako kwa urahisi bila shida yoyote. Lakini pia kuna nyaya hapo kama unaziona mbalimbali nimeziunganisha. Kuna socket iko hapo, kuna switch nyeupe ile kule, hii hapa ambayo naigusa hapa, ambayo hii inaruhusu dunia ijizungushe katika muhimili wake. Kwa maana nyingine kwamba hapo kama nafundisha mada ya namna dunia inavyojizungusha katika muhimili wake, nitafundishia kipengele hicho. Lakini pia kama nataka nifundishe, lakini pia kama ukiangalia vizuri hapo kuna hii kitu kama msalaba kimekaa north, ni ile dira wanasema kwa Kiswahili, yani north direction. Lakini hii unayoiona hapa ndio dunia, the earth yenyewe. Lakini pia ukiangalia vinatazamana kitu ambacho nimekilebo kama sun, jua. Ikumbukwe kuna kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi. Lakini pia tuna namna ambavyo, kwa mfano nikitaka kufundisha kile kipengele cha namna ambavyo dunia tunatengeneza au mzunguko wa dunia kujizungusha katika muhimili wake unazalisha day and night, unasababisha day and night, basi nitawasha hii taa Ikionyesha the sun ikiwa ina face dunia. Kwa upande huu unaoonekana ndio ule ambao una experience day, yani mchana, na huu opposite yake maana yake ndio huu utakuwa una experience night, yani usiku. Lakini pamoja na hayo hii betri ni betri yenye volti 6 tu, kwa hiyo ni rechargeable, inaisha unaweza ukaicharge. Lakini pembeni au kushoto mwa betri kuna compass. Lakini pia ukiangalia sasa mzunguko wa dunia unavyojizungusha, maanake ni rahisi kufundisha hapo namna gani dunia inapatwa, namna gani mwezi unaweza ukapatwa, lakini namna gani unaweza ukatumia kufundishia hata solar system, kwa sababu kama hii betri ni ya solar na kuna panel ya solar, ni rahisi kumfundisha mwanafunzi namna mionzi ya jua inavyo reflect kwenye panel ya solar yako na kubadilika kuja kuwa umeme na kuja kuichaji betri yako ambayo utaiapply vile unavyotaka. Lakini la mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ukiangalia hapa kuna kiraba fulani, kuna kiplastiki fulani ambapo nimekichongeshea juu ambacho dunia imekaa juu yake. Hicho hapo nimefunika kitu ambacho kinaitwa, kwa wale ambao wamejaribu kufuatilia deki za CD za kawaida, nilikuwa na deki iliyokuwa imeharibika. Kwa hiyo ile mota ambayo ina drive CD ndio niliyoitumia kuifunga kama unavyoiona hapo chini. Niligeuza nikaifunga, niliweza kufunga basi nikaioperate, nikaiweka tumia vitu mbalimbali pale, ikakaa kama inavyokaa. Lakini kwa hiyo ile mota ndio inayozungusha hii dunia. Lakini pia hiyo yellow ni reflection ya equator. Ukumbuke equator ina nyuzi 0.